Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Today I'm not going to shout because niko na homa kidogo ndio inaanza, so I will not be shouting. Ladies and gentlemen, the current remarks from the politicians affiliated to this government are annoying. But then, they said Kenya Kwanza is a company. And when someone has a company, he can run it the way he wants. But to us, non-shares, and other people who are not in that company, we feel sorry. Why? I saw a member of parliament from Gatundu speaking some childish remarks. To me, I call those foolish remarks. And I don't know why he hasn't been arrested to date. Gachagua also, while in Botswana, he spoke and I was like, okay, now this is what Kenya Kwanza thinks. Eh? And I was asking myself, Kaka, if these are the minds that are running government, then Kenyans, we are very sorry. We are heading nowhere as a country. Gachagua stands in public in Botswana on media and says that Kenya will construct houses for Kenyans abroad. How? How can a government construct houses for Kenyans in America, for instance? I'm just asking. I might not understand, but from a layman's point of view, how does a Kenyan government, anyway, nyinyi ni serikali gani kwa hii dunia mmesikia imejengea its citizens in this country? USA is a developed country. Have you ever heard anywhere that USA is building houses for its citizens in Kenya? Wewe umewahi hiyo? We have the Chinese in this country. Have you ever heard China constructing houses for Chinese nationals in Kenya? Have you ever heard of that story? Now, when Gachagua goes and tells people that, no, Gachagua is clueless. I was asking myself, this is a deputy president. He goes to Botswana and tells Kenyans in Botswana that Kenya Kwanza government is going to build houses for Kenyans abroad. And I was asking myself, how? How can Kenya build houses for Kenyans in Tanzania? How? How can Kenya go and build houses for Kenyans in Uganda? How? How can Kenya build houses for its citizens in Canada? How? Anyway, not even how. Is this even applicable? Is this even worth it? Is this even something to discuss? I mean, eish. Kenyans, what is this? Yaani Gachagua is very proud. Hao watu wa Botswana na nyinyi ni wajinga ya kiasi gani? These Kenyans in Botswana, they are very stupid. You could have told him, hey, please, please wait. Wait, wait, President, wait. Whatever you are telling us is not even applicable. Sasa nyinyi mnasimama mnaongeleleshwa like fools. You don't even question. Mnaambiwa ati mtajengewa nyumba na Kenyan government in Botswana. And idiots are just clapping in that meeting. What kind of nonsense is this? Gachagua was speaking to, I want to believe, learned people. There were doctors in that meeting. There were engineers.
There were journalists. There were even teachers there. There were lecturers. And Gachagua is saying that the Kenyan government will build houses for them, and the idiots are just clapping. Useless people. Aye. Kenyans in Botswana, you're very useless. If you're listening to me, huko mlituangusha. Hapana, jana mlituangusha. Yani, you are clapping for what? Nyinyi wakati mnapiga makofi, don't you think, nyinyi mnafikiri, is that even possible? Hey. Anyway, this Kenya Kwanza government is lost. Sio Gachagua peke yake. We have, who is this? Let me tell you. I want to show you this so that you understand the kind of leaders we are having in this country. Huyu ni mbunge. I want you to listen very carefully to what this idiot is speaking.
Hii mambo ya bursary ni lazima tutaleta mswada bunge na hata
Huyo ni mbunge wa Gatundu South, a member of parliament in Gatundu South, allied to Kenya Kwanza. Listen to what this guy is speaking. Nataka usikize vizuri.
Kama itamaanisha kukuja hapa kuongea na wananchi kwa kitu inaitwa hii referendum, tutafanya hivyo kwa sababu lazima turudishe one man, one shilling, one vote, ama namna gani? Kwa sababu namuangalia namna hii, ati hapa Kiambu shule za upili ambazo zinafundisha watoto wametoka kaunti zingine, sitaki kutaja majina, wanatoka huko wanakuja kusomea hapa kwa sababu kuna quota system. Na kwao hata wakipata hii pesa tunapata ya CDF, hawajengi mashule, hawajengi madarasa, kwa sababu watajenga kwa nini? Na wanajua watoto wao watawapeleka Kiambu wakuje wasomee hapa. Sisi bursary yetu inakuwa strained, sisi ndo tunajenga madarasa hapa. Sisi bursary yetu inakuwa strained kwa sababu tuko na watoto wengi. Sisi bursary yetu inakuwa strained kwa sababu watoto wetu wanapata pesa kidogo. Wale kazi yao ni kujenga manyumba kubwa huko na huku Eastleigh na kwingine. Sisi hiyo maneno tumekataa. So sisi tukirudi pale bunge tunasema watu wasomee kwao. Sisi watu wa Kiambu tusomee wapi? Wewe kama mko huko na hamjajenga shule, msomee huko. Mjue kama mtasoma chini ya mti. Hapana, sisi tumekataa. Ama hamjachoka nyinyi? Ati nyinyi mtoto yako amekaa hapa amepata marks 350, hawezi kuchukuliwa shule iko kwa kaunti yao. Ati anapelekwa shule ingine sijui iko wapi na anaenda day school, ati sisi tunanyimwa chance. Na sisi ni wazazi wetu walijenga hizi shule na ni sisi tulijenga hizi shule. Na hata saa hii ni pesa yetu ya bursary na pesa yetu ya CDF inatumika kuongeza shule na madarasa na maktaba na maabara. Na nyinyi wengine mnakaa huko mnatupigia hapa nduru. Kazi yenu ni kuvaa sufuria kwa kichwa na kuenda kuandamana. Sisi tunaamka tunaenda shambani kulima, nyinyi mnavaa sufuria mnaenda kuandamana. Tutaangaliana na nyinyi.
So, according to this idiot, let me call him an idiot because there's no way he will take me. This is just idiotic remarks. Very unfortunate. Very silly remarks which cannot be tolerated in this country. I want to speak to this idiot, member of parliament of Gatundu South. So, according to this idiot, he thinks that national schools are only in Kiambu. This idiot doesn't know we have national schools in Mombasa. This idiot doesn't know we have national schools in Kisii. This idiot doesn't know we have national schools in Kisumu. This idiot thinks we have no national schools in Kakamega. This idiot thinks we don't have national schools. Yani, so according to this idiot, he thinks national schools are only found in Kiambu, so that students are being sent from Kakamega to go and study Kiambu. Students are sent from Mombasa to go and study in Kiambu. Students are sent from Kisii to go and study in Kiambu. Students are sent from Eldoret to go and study in Kiambu. What kind of nonsense is this? NCIC should arrest this idiot and charge him for hate speech. Yaani, hii ghasia inafikiria hatuna Wakikuyu wanasoma Kisii School? Hii ghasia inafikiria hatuna Wakikuyu wanasoma Nyabururu National School hapa Kisii? Hii ghasia inafikiria hatuna Wakikuyu wanasoma Bunyore Girls. Unajua kuna ujinga umeingia wanasiasa katika taifa letu la Kenya which we cannot tolerate. A whole member of parliament anasimama anasema ati kila kabila lisomee kwao. Huu ni ujinga wa kiasi gani hii? What kind of stupidity is this? Kaka, I'm angry because of these remarks. I'm using abusive language because huu ni ujinga wa kiasi kikubwa. We should not tolerate such nonsense. I don't know why this idiot has not been arrested. Yaani wewe ati unapeleka mswada bungeni ati kila mtu asomee kwao. Anyway, kaka, sitaki kukasirika. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.